Ebana, hii ni Meru24 channel ya sasa Richard Mwacha.
Watu hawaelewi kuna mimba ukiibeba inaleta mgogoro mkubwa sana katika familia.
Yes. Ni kweli kabisa.
Yaani unashangaa mama amekataa mimba hiyo, si hatuitambui, baba kakataa, kila mtu kakununia, mashangazi wanakufukuza, unakuwa mtu wa kutembea tembea huko na kule.
Yes. Yes. Yes.
Nini ambacho kimetokea? Mtoto amekuja bila nini? Utaratibu.
Amen.
Utaratibu ulio rasmi ni ndoa, kwamba huku ndiko watatokea nini?
Amen.
Wana ukoo, watatokea wafalme, watatokea watu maalum.
Yes. Amen.
Lakini wewe unataka kutuletea watu bila utaratibu, umelogwa wewe.
Yes. Yes.
Inawezekana shangazi amejigeuza kuwa mchumba, akakupa mimba ili amlete bibi mbeba mkoba wa ukoo au chifu wa zamani, anarudi katika familia.
Yes. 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 Kabisa kabisa.
Roka juu, sema nakataa, na sio mimi na wala sio familia yao. Ndio maana lazima wana maombi, ni muhimu sana kuombea familia zenu, kwa sababu hamwezi kujua kati yale majeshi ya pepo wabaya ambao ni malaika wabaya waliowahi kuzaliwa katika familia wakaufanya ukoo mpaka kwenye zamu yako.
Amen. Amina. Amen. Amen. Yes.
Unaona kabisa ukoo hakuna matokeo mazuri katika ukoo, wala hakuna performance nzuri.
Hakuna. Hakuna.
Unaona hamna wasomi, hakuna wafanyabiashara, hakuna matajiri, hakuna watumishi wa Mungu kwenye ukoo mzima.
Hawapo. Hawapo.
Kumbe kuna kizazi cha nyoka ambacho kiliwahi kuzaliwa na kimedhibiti mpaka kwenye ile zamu yako, hakuna mtu aliyetokea.
Yes.
Wewe ndio umepata neema ya Yesu katika hiyo familia na unauweza huo mchezo.
Kabisa kabisa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Nasema hiyo vita unaiweza vizuri.
Amen.
Nasema huo mpambano utauweza vizuri.
Amen.
Piga amina nzito. Ombea watoto wako, ombea familia yako, ili kufunga yale majeshi yasije kuzaliwa mara nyingine, au akamvamia mtu yoyote akawa mtu asiyefaa kabisa katika familia na kubadilisha sifa ya ukoo au familia.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Mungu akizaliwa katika familia yenu, ni lazima sifa ya ukoo na familia inabadilika, kwa sababu amekuja mtu maalum.
Yes. Kabisa kabisa. Amen.
Shetani akizaliwa kwenye familia, sifa ya ukoo inabadilika.
Hey. Ni kweli kabisa.
Watoto wa kike hawaolewi,
Yes.
hakuna wasomi kwenye hiyo familia, yaani watu wote hawafiki hata darasa la 7 katika familia.
Yes. Yes.
Huu ugomvi, kuna jitu liko hapo familia ambao shetani alilitegemea na amehakikisha kwenye hicho kizazi watu wote hawafiki hata darasa la 7,
Lipo. Yes.
au wanaishia tu darasa la 7.
Ni kweli kabisa.
Au hakuna mwenye degree kwenye ukoo, kwenye familia amefaulu.
Hayupo. Hayupo. Yes.
Kwa hiyo akifa yule mtu, shetani anapoona sasa kuna watu wameanza kwenda chuo kikuu, akili ziko sawa sawa, anamrudisha tena yule mtu, anakuja kuzaliwa mara nini nyingine, kwa sababu ya performance yake ya shughuli, kuzuia wasomi, watumishi na watu maalum katika familia.
Amen. Amen. Amina.
Mungu akusaidie wote wanaopambana na kizazi hicho, wasifanikiwe tena kwa damu ya Yesu.
Wote. Amina.
Ngoja nikueleze, inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana na wewe hujui, na kila mtu ni mtumishi kwenye nafasi yake alionayo.
Yes. Yes. Amen.
Umeolewa, umeoa, hujaoa, hapo hapo ulipo ni mzee, ndio Yesu kakuitia hapo.
Yes. Yes. Amen.
Inawezekana utaota hata ndoto
Ni kweli kabisa.
za kusaidia watu.
Yes.
Inawezekana utaona maono kwenye level ya ujana.
Amen.
Inawezekana ukatabiri kwenye level ya mabinti.
Amina.
Mahali Yesu wokovu uliko kukuta, ndio saa yako imefika.
Yes. Amen.
Kuna kitu Mungu amekileta katika familia, na hicho kitu lazima kichomoke, kilete matokeo.
Kipo. Amen.
Na usikate tamaa, kwa sababu haushindani na mtu mmoja.
Amina. Hapana.
Kila mtu anaelewa ya kwamba hii ni zamu yako. Na ndio maana mimba yako yenyewe ilimsumbua sana mama yako
Ni kweli.
sana, inatishia kutoka mara hivi, mara alazwe, mara hivi, mara apigwe mateke na baba na nini, amelewa anamtandika mateke ya tumbo na nini, vitu tu vya kutisha.
Yes. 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 Yes.
Sema amina ya radi.
Anayewindwa ni nani? Ni kerubi huyu anayekuja.
Yes.
Unashangaa mimba ni ya baba, lakini anaipiga mateke.
Yes.
Unampelekea mahotpot na nini, anayachukua na kupiga nayo, na tumbo ziko humo za mimba.
Ni kweli kabisa.
Sasa baba, kulikoni? Mbona unataka kuniua?
Yes.
Huoni mimi ni mjamzito? Kuna hasira fulani ambayo ni ya kishetani imempanda kuzuia, anataka kuharibu hiki kilichoko tumboni.
Ipo. Ipo. Yes.
Nakwambia watakuvizia mpaka leba wakati wa kujifungua.
Ndio.
Muulize Mariamu atakwambia.
Yes.
Biblia inasema joka jekundu likaonekana linavizia tu yule mtoto azaliwe lifanye nini?
Yes. Limeze.
Limeze.
Yes.
Una vita ambayo ni kubwa sana.
Ipo.
Kwa nini? Kwa sababu hatima ya Kristo haikuwa ya kawaida.
Ndio. Amen.
Kuna wamama wakichukua mimba wanapata mabadiliko makubwa sana ya kimwili.
Yes. Ni kweli kabisa.
Unashangaa unashindwa kula vyakula vya kawaida, unakula tu maembe machanga na nini.
Yes.
Au unakula udongo ambao kwa kawaida appendix na vitu vingine vinazuia kwenye hali ya kawaida kula.
Yes. Yes. Amen.
Lakini wewe kwenye kipindi hicho ndio chakula chenyewe. Uwe na uhakika kuna jitu umelileta duniani.
Kabisa kabisa. Yes.
Hili jitu ndilo ambalo linabeba hizo ishara zote.
Yes. Yes.
Ukiwa unakula kula maembe, mavitu machanga na nini, ujue ni mzimu umeuleta.
Kabisa kabisa kabisa.
Nyani.
Yes.
Usinikasirikie mimi, haitakusaidia, sema amen. Unashangaa
Yes.
unakula udongo wakati ni mjamzito.
Yes.
Nyoka aliruhusiwa kula nini?
Yes.
Mavumbi yatakuwa chakula chako.
Amen.
Manake wewe kila udongo ukiwa na mimba, manake uzao, familia unayoizalia, ukoo unaozalia, unazaa uzao wa nyoka.
Yes. Yes. Kabisa kabisa kabisa.